Tayari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji wa TV yako pendwa, TV ya Mahasin au Mahasini TV, aliyoko mbele yenu ni ndugu yenu, kiongozi, mtumishi wenu, mwenyekiti wa taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center. Taasisi hii inalelewa na Mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Kwa heshima na taadhima tuko mbele yenu hapa katika kuwakaribisha na kuwaomba mhudhurie katika mashindano makubwa kabisa ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 26 mwezi huu wa tatu mwaka huu wa 2023. Ni wapi hapo? Ni katika viwanja vya JNICC, yani viwanja au ukumbi wa International Convention Center ambao ni ukumbi wa kimataifa ambao unapatikana jijini Dar es Salaam katika eneo la Posta. Kwa hiyo shime alaikum, tumuunge Mheshimiwa Jafo, Mheshimiwa Waziri katika namna ya kuhudhuria katika mashindano haya makubwa ambayo yanaandaliwa na taasisi hii ya Ashabul Kahfi. Mashindano haya yanatarajiwa kuanza saa 1 asubuhi, kama walivyozoea tunasema saa 12:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Na inshallah mheshimiwa atakuwepo na wageni wengi waliko watakuwepo. Usikose kuhudhuria. Shime alaikum wa Tanzania, wana Dar es Salaam wote tunawakaribisha mfike katika mashindano hayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu watazamaji na ndugu wasikilizaji wa Mahasin TV. Naitwa Asa Hamisi Salum, ni mratibu wa mashindano ya taasisi ya Ashabu Kahfi ambayo ni mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu zangu katika Uislamu na wale ambao waliokuwa si Waislamu, tunawakaribisha katika mashindano yetu ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo yanaandaliwa na taasisi ya Ashabu Kahfi ambayo yatafanyika tarehe 26 mwezi wa 3 2023 katika ukumbi wa Julius Nyerere ambao upo Posta. Ndugu zangu, ninawakaribisheni sana katika mashindano haya kwa sababu Qur'ani sisi ndiyo kigezo chetu, Qur'ani ndiyo maisha yetu. Kwa hiyo tunapoambiwa sehemu kuna mashindano ya Qur'ani, basi tujitahidi tuweze kufika, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaahidi yoyote yule ambaye ataisikiliza Qur'ani, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atashusha rehma kwa mtu huyo. Tusiwe ni wenye kuenda katika matamasha tofauti tofauti ya gharama mbalimbali, tukaacha kuweza kuhudhuria katika mambo ya kheri. Uzuri wa mashindano ya Qur'ani, kule hautozwi kitu chochote, unaingia katika ukumbi, ukumbi uliokuwa mzuri, sehemu zilizokuwa mzuri, lakini hauchajiwi kutoa hata shilingi 10 katika mfuko wako. Unaingia bure, umeandaliwa kila kitu. Ukifika wewe kazi yako ni kukaa tu pale na kuweza kusikiliza mashindano ya Qur'ani. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, ndugu zangu katika jamii, ninawaombeni sana muhudhurie katika mashindano haya, kwa sababu tumeandaa vijana ambao wamehifadhi Qur'ani, vijana ambao wana sauti mzuri, vijana ambao wanaposoma Qur'ani basi unavutika kuweza kuisikiliza Qur'ani hiyo. Ninawakaribisheni sana, tujitahidini sana ndugu zangu katika imani, tujitahidini sana na wale waliokuwa si Waislamu wahudhurie katika mashindano haya, kwa sababu ni jambo la kheri, ni jambo ambalo litakupa faida kubwa fi dunia wal akhirah. Kwa hiyo nawakaribisheni sana katika mashindano haya. Tunawakaribisheni katika mashindano haya kwa sababu utakapohudhuria katika mashindano haya utakuwa katika sehemu iliyokuwa mzuri, sehemu ambayo yenye amani, sehemu ambayo imekamilika kiulinzi, kwa sababu kama tulivyosema mashindano haya yapo chini ya mlezi wa taasisi ya Ashabu Kahfi, Mheshimiwa Jafo ni kiongozi mkubwa ambaye anapokuwepo sehemu basi lazima kutakuwa na ulinzi wa uhakika. Kwa hiyo tunawaombeni ndugu zangu katika jamii muweze kuhudhuria katika mashindano haya, muweze kuzisikia sauti za vijana wenu namna gani wanavyosoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwani utakapohudhuria katika jambo hili utakuwa umejiwekea kheri iliyokuwa kubwa sana, kwa sababu ukiangalia itakuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaahidi atakayefanya jambo dogo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kubwa kuliko vile ambavyo anatarajia. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muda mchache kuanzia saa 1 mpaka saa 6 unakuja unasikiliza maneno matukufu ya Allah, basi utakuwa umepata kheri zilizokuwa nyingi. Tusiwe tu ni wenye kuhadaika kuenda kwenye matamasha, tunatumia masaa 24, tunatumia masaa 10 kuangalia mipira, lakini katika majambo ya kheri kama haya tunakuwa ni wazito. Tujitahidini, tuje tuisikilize Qur'ani, tuje tusikilize maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tutakapofanya hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataturehemu na kutufanyia wepesi katika maisha yetu. Na waombeni sana ndugu zangu katika jamii, katika mkoa wa Dar es Salaam na wale ambao wapo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, yoyote anayeguswa na mashindano, yoyote anayeguswa na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi aweze kuhudhuria katika tukio hilo. Ni tukio adhimu, ni tukio kubwa, ni tukio la kihistoria, ni tukio ambalo halina mfano wake. Na wakaribisheni sana, tuhudhurieni sana ili tuwape nguvu vijana wetu wapate moyo wa kuhifadhi Qur'ani zaidi na zaidi. Baada ya kusema hayo, karibuni sana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.